Clatous Chama, Mzamiru Yassin mcheza uzuri sana na Chama, vuka pasi upande wa pili kimkuta Hassan Dilunga dhidi ya Kanoni Salum Sharaf Eldin Shaiboub, Sharuf za Simba, pasi yake nzuri sana inamkuta MK14. MK14, kile ambacho alikifanya katika uwanja huu huu kwenye mchezo wa kwanza anafanya tena, na hatimaye anafanikiwa kuandika bao la kwanza kwa Simba, bao la tatu la mashindano kwa msimu huu, na si mwingine ni Terminator MK14.
Meddie Kagere na staili ile ya kupita mipira mara kwa mara inaweza ikamkuta, na ndicho ambacho kimeenda kutokea. Angalia jinsi ambavyo Shiboub aliweza kuugusa ule mpira. Alikuwa hana mtu yoyote pale na akaweza kuugusa ule mpira kufanya vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Na Meddie Kagere akaenda kumalizia tu ule mpira. Naweza kusema Meddie Kagere amekuwa afanya kazi rahisi.
Kiza tena mpira uwanjani kwa Mtibwa, wanasogea taratibu. Rifat Hamis Msuya kumtafuta Ismail Aidan, Tyron Santos yake namna gani inatoka mbele ya Simba. Tuone kona hiyo, Ismail Aidan Mhesa, kona nzuri sana ile ndani. Oh, Rifat Hamis Msuya ni miongoni mwa goal machines za Zuberi Katwila ambazo zinatumainiwa sana. Kibabe mno wanavimba kwenye screen. Mtibwa Sugar, kona nzuri sana ya Ismail Mhesa inamkuta Rifat Hamis Msuya, 15 namba, anaandika bao zikiwa ni dakika 3 tu tangu Simba kutangulia na bao, na hii inatoa hata mwanya wa kupewa maelekezo mawili matatu tena na bench la ufundi kuona namna gani mambo yanakwenda hapa. Ni bao la kwanza kabisa la msimu kwa Rifat.
Naam, unaangalia pia Rifat Hamis alikuwa anatoka katikati anakuja kugusa ule mpira. Na Tyron Santos alikuwa pale pale, lakini timing yake pia haikuwa nzuri. Naweza kuangalia pia Aishi Manula naye pia akashindwa kuokoa ule mpira au kuuondoa. Ni mwendelezo pia wa safu ya kiungo ambayo inaonekana kuna wakati kushindwa.
Eldin Sharaf amegeuka vizuri sana. Miraj! Look at that! Super sub Miraj Athuman na bao kali, bunduki kali kweli kweli. Kama ni kumtoka, hakupanga kumtoka, lakini limetoka sawa sawa. Akimwangalia mlinda mlango amekaa wapi, Shaban Kado, akamwambia Shaban Kado naweka huku. Vile vile ambavyo alifanya katika mchezo wa kwanza amefanya tena. Ingizo jipya, mchezo wa pili, bao la pili, super sub Miraj Athumani. What a finish! Bao la kibabe la kikatili mno ambalo amelifunga Miraj Athuman, na ni yule yule Sharaf Eldin Shaiboub, Sharub za Simba.
Alichokifanya Miraji ni kufanya kile ambacho walinzi wote wa Mtibwa walishindwa kujua anafanya nini, kwa sababu